Mbona umeshuka sasa kwenye gari?
Uone unachokifanya. Ina maana hujui kama kuwa ni dhambi.
Lakini mimi nishakuelekeza. Sikia siku nakwambia kila kitu kitakuwa sawa. Kwa nini unashindwa kuvumilia?
Nimechoka mume wangu, nimechoka, nimechoka na hivi vitu unavyovifanya. Kwani lakini usiache.
Niache tena Sabra. Tutaishije mke wangu? Eh? Yaani watu watachukuliaje huko mtaani? Tumefuria. Utakula nini? Utaenda na nini saluni wewe? Wewe unataka upendeze wewe kila siku, si ndio? Sikiliza. Hii ni kafara ya mwisho kwangu.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nataka kwenda nyumbani kwetu, kwetu sijaua. Nipe nauli niondoke sasa hivi kwetu.
Sabra, hii ni ya mwisho. Eh? Sasa sikiliza. Unamwona yule kule kijana?
Hapana.
Yule anatufaa sana kwenye kafara yetu.
Mume wangu.
Mtulia. Niachie mimi. Sishakwambia niachie mimi. Kila kitu kitakuwa sawa. Hey, we. Njoo mara moja. Hey, njoo. Tulia, relax.
Mume wangu siwezi.
Tulia.
Hapana, mimi nipe nauli niende zako kwetu. Siwezi, yani siwezi, siwezi.
Mbona mmepaki hapa? Kuna ugomvi sasa hizi?
Nimekuita hapa, msogea, sijali. Nimekuita hapa mimi natafuta kijana wa kazi nyumbani kwangu. Kwa hiyo nimeona wewe unanifaa kabisa. Kwani una kazi ya kufanya mtaani hapo? Kwa sababu kuna ofa kama ya 500,000 na shilingi 50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo nahisi na mimi shughuli zangu za kusafiri safiri, kwa hiyo nitakuwa nakupatia hiyo. Kumwagilia maua tu.
Yaani nalala wapi nikiwa nafanya hiyo kazi?
Unaona hapa pale nyumbani haina shida.
Wewe endelea na safari zako zako unaenda.
We dada. Dada, mbona unataka kunizibia riziki? Unaona ni sawa kweli? We mbona hakuna aliyekuzibia riziki ya kuolewa? Unataka kuzibia riziki ya kazi? Umesikia? Hivi ujue. Je, mpaka kanifurahisha. Wengine ni vichukuu vya mtume. Unajua nani kanipitisha huku? Nilikuwa naenda uwanjani kule. Mungu ndo kanileta nipite hii njia. Nikutane na baba anataka kunizibia riziki. Ehe baba. Labda nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Steven Moses. Natokea Katavi. Sehemu moja inaitwa Semurwa. Kama ukinipa kazi nitaifanya kwa adilifu, alafu ni
Labda una kitambulisho cha uraia? Una kitambulisho cha uraia?
Mimi ni raia. Una wasiwasi na uraia, nina chakula tu.
Una chakula? Hicho hicho kinanifaa na nafikiri tutabadilishana namba za simu hapa au sijui nikubebe sasa hivi tuondoke ukaanze kazi kabisa.
Kwa sababu hakuna sehemu nilikuwa naenda. Wewe ulitakaje tuondoke sasa hivyo?
Tuondoke sasa hivi ukaanze kazi. So unajua na siku nyingi maua hajamwagiliwa pale nyumbani.
Huyu anaishi wapi? Anaishi wapi?
Naishi naye hapa hapa nyumbani. Haina shida wewe. Ukishakubaliana mimi kila kitu kishakuwa sawa.
Umesikia? Ujifunze. Kama nitakaa na wewe pale nyumbani, hizo tabia za kununa nuna sizitaki. Tuondoke. Ujinunishe nikuchukwange makofi. Ingia kwenye gari. Ingia moja. Ingia mbili. Ngoja funga mlango. Angalia, funga mkanda.
Umeliona shati lipo nyuma ya mlango hapo? Kama la njano lina ukaki ukaki hivi. Umeliona? Sasa vaa hilo kwa leo, jishikizie, kesho nitakuchukulia mengine, sawa?
Mume wangu, haya mambo utayafanya mpaka lini? Huoni kama unamkosea hata Mwenyezi Mungu?
Mbona maisha unayachukulia rahisi sana mke wangu? Usione watu wanamiliki magari mazuri, magari ya kifahari, nyumba nzuri, ukachukulia ni rahisi tu. Maisha yana siri nzito mke wangu.
Lazima uwe na roho ngumu. Maisha yanahitaji ujasiri ili uwe na maisha mazuri. Usione tu watu wanachekacheka huko mabaa, wanakula kula vizuri, wanaendesha magari mazuri, ukachukua ni rahisi tu. Sio rahisi. Kwa hiyo tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Unahitaji nini? Unataka nini?
Lakini mume wangu, jua yule ana mzazi wake, anaumia. Jua Mwenyezi Mungu naye atakulipia hivyo hivyo kama unavyofanyia watoto wa watu. Hivi mpaka sasa hivi ni kafara ngapi umetoa?
Kwani wewe unahisi akifa yule atakusaidia nini?
Na
Unahusiana naye nini yule? Nimeshakwambia hii ni kafara ya mwisho.
mazoea hujenga tabia. Wewe unaonekana wewe siku hata tuje kupata mtoto, utawatoa hivyo hivyo kafara kama unavyowatoa watoto wa watu.
Nisikilize wewe. Andaa chakula. Yule mwendawazimu wale. Andaa chakula basi. Si muandalie chakula.
Eh? Nani?
Nilikuwa namwambia kuandalie chakula ule ili uweze kupata nguvu.
Nani andaliwe chakula mimi? Unafikiri mimi ndiye mama mtu wa kula kula? Hapa nimekuja kufanya kazi sio kula. Umesikia kama mmezoea mnapata wazembe wazembe wanapenda chakula. Mimi ni mchapa kazi. Naona sasa hivi utang'aa, kazi zote sitakuwa nafanya mimi kibaraka wako, si ndio? Jikoni pachafu. Umetulia, unaparakucha tu, si ndio? Wengine mtakuwa mlaumu watu wewe. Hivi unajua kama ni mimi nishakuacha muda mrefu. Wewe babu na moyo eh. Nikupongeze. Kama ni mimi, ameshamkwaga muda mrefu. Nyumba inakaa hivi haina maji mpaka nihangaike. Kisima iko wapi? Wewe unafikiri mimi napenda misosi wewe bwana? Nielekeze wapi nikachote maji? Hapa kwenye au ile nyumba tuliyoipita pale kuna bomba nje. Si yanatoka pale?
Maji kwenye tanki hamna.
Hamna ndani hamna pale.
Basi chukua dumu, nafikiri nyumba ya jirani tu hapo. Wanachota maji.
Mwanamke ulimtoa wapi mvivu mvivu hivi? Ni wa wapi? Eti wewe ni wa wapi? Utanipikia nini usiku? Maana saizi mchana misiri.
Usiku eh? Au sio?
Mbona kana kejeli? Wanyali wanawake wenzio, we ukiona wanaume heshimu wewe. Umesikia?
Kachukue dumu kachote maji.
Ah, na wewe lazima tumchane ukiwa unamwacha mwacha unaendekeza huyu. Rasta unasuka, unalipiwa, unaona raha. Hiyo hela unatafuta ni sisi tunaotumia nguvu. Safisha nyumba na nini? Pesa ambayo ningepewa mimi unapewa wewe, unakula, una enjoy. Hiyo hela yote utakuwa nimpa mimi kama nani offer. Usimuendekeze huyo. Wewe unatakiwa uchakae. Kazi ufanye unang'aa tu. Kupenda dezo tu kuoga. Umesikia?
Kachukue maji.
Naam.
Kachukue maji.
Hivi hana nguvu.
Kachukue maji wewe.
Ah, twende tukachukua maji. Inuka tukachota maji unaangalia usoni kashangaa feri shilingi na naela meli na zama. Nakutania. Natoka.
Njoo mwanangu. Mambo vipi?
Safi, habari.
Samani, wewe unaishi humu ndani?
Eh?
Wewe unaishi humu ndani?
Eh, unasemaje?
Sikiza nikwambie. Wewe ni kijana mwenzangu na ninaamini pia wewe una ndoto kubwa. Hivyo una wazazi wewe?
Kwa hiyo kama ninao.
Hawakutegemei?
Bwana ongea basi, mimi na kazi zangu za kufanya.
Sikilize, ili jambo sio la kupaniki wala kulichukulia juu juu. Mimi mwenzako humu nishaponyea chupu chupu. Akili za kuambiwa changanya na zako. Utatolewa kafara.
Unanonanga mfana kubwa zima kajinga. Angalia mfana hivi, mbona huna nywele kichwani wewe? Nisikilize. Wewe umetumwa. Kama umetumwa na wanaoziba riziki zangu toka zamani, waambie nimemkosa. Umesikia? Waambie nimemkosa. Wewe usirudie kunipotezea muda. Ukiniona uone kaa kituo cha polisi. Na hilo gate wewe mara mwisho na mwanzo kuliangalia, umesikia? Hebu nitole, nenda huko.
Hapa kwa jambo moja tu. Mpaka sasa hakuna chochote ulichokifanya wala kukiwasilisha. Hivyo nauliza, umefikia wapi?
Cha kushukuru kila kitu kinaenda sawa. Na nimeshampata yule ambaye anahitajika kutolewa kafara. Hivyo basi muda sio mwingi nawasilisha hiyo kafara.
Na iwe hivyo. Hakuna kupoteza muda tena. Jua lisizame.
Ah, samahani nitaka bosi, kumbe nitaka ndani hapa ndo napanga panga hizi nini hapa. Hiyo nini umebeba? So jiwe hilo.
La kukalia tu.
Na kukalia. Ah, kukalia wapi? Toka lini ukaja ukakaa huku? Kumbe walivyosema ni kweli we baba muuaji wewe. We huna tofauti na msema goma wa Yanga wewe. Vya kurisi vinazidi, una roho ngumu wewe. Nishajua. Nini? Ataka ni nini sasa?